Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mungu tu ndiko kumwamini Mungu kweli. Mnapotaka kumpenda na kumjua Mungu leo, kwa upande mmoja ni lazima mstahimili mateso, usafishaji, na kwa ule upande mwingine ni lazima mgharamike. Hakuna funzo lililo kubwa kuliko lile la kumpenda Mungu, na inaweza kusemwa kuwa funzo ambalo watu hujifunza katika maisha yao yote ya imani ni jinsi ya kumpenda Mungu. Hii ni kusema kama unamwamini Mungu ni lazima umpende Mungu. Ikiwa unamwamini tu Mungu lakini humpendi, hujapata ufahamu wa Mungu na hujawahi kumpenda Mungu kwa upendo wa kweli utokao moyoni mwako, basi imani yako kwa Mungu ni bure. Kama katika imani yako kwa Mungu humpendi Mungu, basi unaishi bure na maisha yako yote ndiyo ya duni zaidi kwa maisha yote. Ikiwa katika maisha yako yote hujawahi kumpenda au kumtosheleza Mungu, basi kuna haja gani ya kuishi? Kuna haja gani ya imani yako kwa Mungu? Huku si kuharibu nguvu? Hii ni kusema kama watu wanataka kuamini na kumpenda Mungu, ni sharti wagharamike. Badala ya kujaribu kuenenda kwa namna fulani kwa nje tu, wanapaswa watafute utambuzi wa kweli kutoka ndani ya mioyo yao. Ikiwa unapenda sana kuimba na kucheza, lakini huwezi kuonyesha ukweli katika vitendo, unaweza kusemekana kwamba unampenda Mungu? Kumpenda Mungu kunahitaji utafutaji wa mapenzi ya Mungu katika mambo yote, na kwamba ujisaili wewe mwenyewe kwa kina jambo lolote likikutokea, kujaribu kujua mapenzi ya Mungu na kujaribu kuona mapenzi ya Mungu ni yapi katika suala hili, anataka ufanikishe nini na ni jinsi gani utayajali mapenzi yake. Kwa mfano, jambo fulani linafanyika linalokutaka uvumilie hali ngumu. Wakati huo unapaswa ufahamu ni nini mapenzi ya Mungu na ni jinsi gani unapaswa kuyajali mapenzi ya Mungu. Usijiridhishe mwenyewe, jiweke kando kwanza. Hakuna kitu kilicho duni kuliko mwili. Ni lazima udhamirie kumridhisha Mungu na ni lazima utekeleze wajibu wako. Katika mawazo kama hayo, Mungu atakupa nuru ya kipekee katika jambo hili na moyo wako pia utapata faraja. Jambo lolote likikutendekea, liwe dogo au kubwa, ni sharti kwanza ujiweke pembeni na kuona mwili kama kitu duni zaidi kuliko vitu vyote. Kadiri unavyouridhisha mwili zaidi, ndivyo unavyochukua uhuru zaidi. Ukiuridhisha mara hii, wakati mwingine utataka zaidi, na jinsi hili linaendelea, ndivyo unapata kuupenda mwili hata zaidi. Mwili mara zote una tamaa kupita kiasi. Mara zote mwili unakutaka uuridhishe na kwamba uutosheleze kwa ndani, iwe ni katika chakula unachokula, unachokivaa, au kuwa na hasira katika matendo yako, au kuushawishi udhaifu na uzembe wako.
Kadiri unavyouridhisha mwili zaidi, ndivyo tamaa yake inaongezeka, na jinsi mwili unavyopotoka zaidi hadi kufikia kiwango ambacho miili ya watu inahodhi dhana nzito na kutomtii Mungu na kujiinua na kuanza kuishuku kazi ya Mungu. Kadri unavyouridhisha mwili zaidi, ndivyo udhaifu wa mwili unavyokuwa mkubwa. Daima utahisi kuwa hakuna anayekuonea huruma kwa udhaifu wako. Daima utaamini kuwa Mungu amezidi sana, na utasema, Mungu anawezaje kuwa mkali namna hii? Ni kwa nini hawezi kuwapa watu nafasi? Watu wakiudekeza sana mwili na kuupenda kupindukia, basi watajiponza wao wenyewe. Ikiwa unampenda Mungu kwa dhati na huuridhishi mwili, basi utaona kuwa kila anachokifanya Mungu ni chenye haki sana na kizuri sana, na kwamba laana yake kwa uasi wako na hukumu ya udhalimu wako ni haki. Zitakuwepo nyakati ambapo Mungu atakurudi na kukufundisha nidhamu na kuanzisha mazingira ya kukukasirisha na kukushurutisha uje mbele zake, na daima utahisi kuwa anachokifanya Mungu ni cha ajabu. Hivyo utahisi kana kwamba hakuna uchungu mwingi na kwamba Mungu anapendeza. Ukifuata udhaifu wa mwili na kusema kwamba Mungu amezidi, basi daima utahisi uchungu na daima utahuzunika na utakosa uwazi kuhusu kazi yote ya Mungu, na itaonekana kana kwamba Mungu hana huruma kwa udhaifu wa mwanadamu na hatambui shida za mwanadamu. Hivyo utajihisi mnyonge na mpweke, kana kwamba umekumbwa na dhuluma kubwa, na wakati huo utaanza kulalama. Kadri unavyoutosheleza udhaifu wa mwili, ndivyo unavyohisi kuwa Mungu anazidi, hadi inakuwa mbaya kiasi kwamba unaikana kazi ya Mungu na kuanza kumpinga Mungu na kujaa uasi. Hivyo unafaa kuuasi mwili na usiutosheleze. Mumeo, mkeo, watoto, matarajio, ndoa, familia, hakuna hata moja kati ya haya ambalo ni la thamani. Unafaa uwe na azimio hili: moyoni mwangu mna Mungu pekee, na nitajaribu kumridhisha Mungu kadri ya uwezo wangu na si kuuridhisha mwili. Daima ukiwa na azimio hili, basi ukiuweka ukweli katika vitendo na kujiweka kando, utaweza kufanya hivyo kwa juhudi kidogo. Inasemekana kuwa kulikuwepo na mkulima aliyeona nyoka barabarani aliyekuwa ameganda. Huyu mkulima alimchukua yule nyoka na kumweka kifuani mwake, na baada ya yule nyoka kuamka, alimuuma yule mkulima hadi akafa. Miili ya wanadamu ni kama yule nyoka. Asili yake ni kuyadhuru maisha yao, na ikipata mbinu yake kikamilifu, maisha yako yanapotea. Mwili ni wa shetani. Kuna tamaa kupita kiasi ndani yake, hujithamini wenyewe, unafurahia faraja na kushangilia burudani, kujiachilia katika uvivu na uzembe, na baada ya kuuridhisha kwa kiwango fulani, mwishowe utakuangamiza. Hivi ni kusema, ukiuridhisha sasa, wakati mwingine utakuomba zaidi.
Daima mwili una tamaa na matakwa kupita kiasi, na unajinufaisha kutokana na wewe kutosheleza mwili na kukufanya uufurahie hata zaidi na kuishi katika starehe zake. Na ikiwa hutaushinda, mwishowe utajipotosha. Iwapo utapata uzima mbele za Mungu, na namna hatima yako itakavyokuwa inategemea uasi wako dhidi ya mwili utakuwa wa namna gani. Mungu amekuokoa na kukuteua na kukuamulia kabla, bado ikiwa leo hauko radhi kumridhisha, hauko radhi kuweka ukweli katika vitendo, hauko radhi kuuasi mwili wako kwa moyo umpendao Mungu kwa dhati, hatimaye utajiangamiza mwenyewe na kwa hivyo utapitia mateso mengi. Ikiwa mara zote unautosheleza mwili, Shetani atakumeza hatua kwa hatua na kukuacha bila uzima au upako wa Roho hadi siku itafika ambayo ndani utakuwa giza. Ukiishi katika giza, utakuwa umetekwa nyara na Shetani, hutakuwa na Mungu tena, na wakati ule utaukataa uwepo wa Mungu na kumwacha. Kwa hivyo, ikiwa unataka kumpenda Mungu, ni lazima ulipe gharama ya uchungu na kupitia shida. Hakuna haja ya hamasa za nje na shida, kusoma zaidi na kuzunguka zunguka zaidi. Badala yake, unafaa kuweka kando vitu vilivyomo ndani yako, mawazo kupita kiasi, masilahi ya kibinafsi na masuala yako binafsi, dhana na motisha. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ushughulikiaji wa Mungu juu ya tabia za nje za watu ni sehemu moja ya kazi yake. Kwa mfano, kushughulikia ubinadamu wa watu wa nje usiokuwa wa kawaida au maisha na tabia zao, njia na desturi zao, na vile vile vitendo vyao vya nje na hamasa zao. Lakini anapowataka watu waweke ukweli katika vitendo na wabadilishe tabia zao, kimsingi kinachoshughulikiwa hapa ni motisha na mawazo yaliyo ndani yao. Kushughulikia tabia zako za nje tu si kugumu, ni sawa na kukukataza kula vitu uvipendavyo, jambo ambalo ni rahisi. Kinachogusia dhana zilizo ndani yako, hata hivyo, si rahisi kukiachia. Inakuhitaji uasi mwili wako na kulipa gharama na kuteseka mbele za Mungu. Hii ndiyo hali hasa katika motisha za watu. Tangu wakati wa imani yao kwa Mungu mpaka leo, watu wamekuwa na motisha ambazo si sahihi. Wakati ambapo huweki ukweli katika vitendo, unahisi kuwa motisha zako ni sahihi, lakini jambo likikutokea, utaona kuwa kuna motisha nyingi ndani zisizo sahihi. Hivyo, Mungu akiwafanya watu kuwa wakamilifu, anawafanya kugundua kuwa kuna dhana nyingi ndani yao ambazo zinawazuia kumfahamu Mungu. Ukitambua kuwa motisha zako zina makosa, kama unaweza kuacha kutenda kulingana na motisha na dhana zako, na unaweza kuwa na ushuhuda wa Mungu na kusimama imara katika msimamo wako wa kila lifanyikalo kwako, hili linathibitisha kuwa ameuasi mwili wako. Ukiasi dhidi ya mwili wako, Bila shaka kutakuwa na vita ndani yako. Shetani atajaribu kukufanya ufuate mwili wako, atakufanya ufuate dhana za kimwili na kutekeleza masilahi ya kimwili. Ila maneno ya Mungu yatakupa nuru na kukuangazia kwa ndani, na wakati huu itakuwa juu yako ikiwa utamfuata Mungu au utamfuata Shetani. Mungu anawataka watu kuweka ukweli katika matendo kimsingi, kushughulikia mambo yaliyo ndani yao, kushughulikiwa fikira zao na dhana zao ambazo haziufuati moyo wa Mungu. Roho Mtakatifu anawagusa watu ndani na kuendeleza kazi yake ndani yao, na kwa hivyo katika tukio lolote kuna vita. Kila wakati watu wanapoweka ukweli katika vitendo au kuweka mapenzi ya Mungu katika vitendo, huwa kuna vita vikali, na japokuwa mambo yanaweza kuonekana shwari katika miili yao, ila ndani ya mioyo yao kutakuwa na vita vya kufa na kupona. Na ni baada tu ya hivi vita vikali, baada ya kutafakari kwa kina, ndipo ushindi au kushindwa kunaweza kuamuliwa. Mtu anashindwa kujua ama acheke au alie, kwa sababu motisha nyingi ndani ya watu zina makosa, ama kwa sababu kazi kubwa ya Mungu inakinzana na dhana zao. Watu wakiuweka ukweli katika vitendo, vita vikali huzuka kisirisiri. Baada ya kuuweka huu ukweli katika vitendo, kisirisiri watu watakuwa wamemwaga machozi mengi sana ya huzuni kabla ya kuamua kumridhisha Mungu. Ni kwa sababu ya vita hivi watu huvumilia shida na usafishaji, huku ni kuteseka kwa kweli. Vita vikikukabili, kama unaweza kusimama kweli upande wa Mungu, utaweza kumridhisha. Kuteseka katika harakati ya kutenda ukweli hakuepukiki ikiwa wanapoweka ukweli katika vitendo, kila kitu ndani yao kingekuwa sawa, basi wasingehitaji kufanywa wakamilifu na Mungu, na kusingekuwa na vita na hawangeteseka. Ni kwa sababu kuna mambo mengi ndani ya watu ndipo hawafai kutumiwa na Mungu, na tabia nyingi za uasi wa mwili, ndipo watu wanapaswa kujifunza funzo la kuasi dhidi ya mwili kwa kina zaidi. Huku ndiko Mungu anaita kuteseka ambako alimtaka mwanadamu kushiriki naye. Ukikumbana na shida, fanya hima na umwombe Mungu. Ee Mungu, ninataka kukuridhisha, ninataka kustahimili mateso ya mwisho ili kuuridhisha moyo wako, na bila kujali kuwa vikwazo ninavyokumbana navyo ni vikubwa kiasi gani, bado ni sharti nikuridhishe. Hata ikiwa ni kuyatoa maisha yangu yote, bado ni sharti nikuridhishe. Ukiomba na hili azimio, utaweza kusimama imara katika ushuhuda wako. Kila wawekapo ukweli katika vitendo, kila wapitiapo usafishaji, kila wanapojaribiwa, na kila wakati kazi ya Mungu inapowashukia, watu wanapitia mateso makubwa. Haya yote ni mtihani wa watu, na kwa hivyo ndani yao wote mna vita. Hii ndiyo gharama hasa wanayolipa. Kusoma zaidi neno la Mungu na kuzunguka zunguka zaidi kwa namna fulani ni gharama. Ndio watu wanapaswa kufanya, ndio wajibu wao.
na jukumu ambalo ni sharti walitimize. Lakini ni lazima watu waweke kando yale yanayofaa kuwekwa kando. Ikiwa hamwezi, basi haijalishi mateso yako yatakuwa makubwa kiasi gani na utazunguka kiasi gani, yote yatakuwa bure. Hivi ni kusema ni mabadiliko ndani yako tu yanaweza kuamua iwapo mateso yako ya nje yana thamani. Tabia yako ya ndani ikibadilika na ikiwa umeweka ukweli katika vitendo, basi mateso yako yote ya nje yatapata kibali cha Mungu. Ikiwa hakuja kuwa na mabadiliko katika tabia yako ya ndani, basi haijalishi unateseka kiasi gani au unazunguka zunguka kiasi gani nje, hakutakuwa na kibali kutoka kwa Mungu, na mateso ambayo hayajaidhinishwa na Mungu ni bure. Hivyo, kama gharama unayoilipa itahesabika, inaamuliwa na kama umekuwa na mabadiliko ndani yako, na kama unatia ukweli katika vitendo na kuasi dhidi ya motisha na dhana zako mwenyewe ili kupata ridhaa ya mapenzi ya Mungu, ufahamu wa Mungu na uaminifu kwa Mungu. Haijalishi unazunguka zunguka kiasi gani, ikiwa hujawahi kuasi dhidi ya motisha zako, unatafuta tu matendo na hamasa za nje na usitilie maanani maisha yako, basi taabu yako itakuwa imepita bure. Ikiwa una kitu unachotaka kusema katika mazingira fulani, ila kwa ndani huhisi ni sawa kwamba hakina faida kwa ndugu na dada zako na kinaweza kuwadhuru, basi na usikiseme. Uchague kuumia kwa ndani, kwa kuwa haya maneno hayawezi kuridhisha mapenzi ya Mungu. Wakati huu kutakuwa na vita ndani yako, lakini utakuwa tayari kuumia na kuviacha uvipendavyo. Utakuwa radhi kustahimili haya mateso ili kumridhisha Mungu, na ingawa utaumia kwa ndani, utautosheleza mwili na moyo wa Mungu utakuwa umeridhishwa, hivyo utafarijika kwa ndani. Kwa hakika huku ni kulipa gharama, na ndiyo gharama inayotakiwa na Mungu. Ukitenda kwa njia hii, kwa hakika Mungu atakubariki. Ikiwa huwezi kulifanikisha hili, basi haijalishi unaelewa kiasi gani au unaweza kunena vyema kiasi gani, yote haya hayatafaa kitu. Katika njia ya kumpenda Mungu, ikiwa unaweza kusimama upande wa Mungu anapopigana na shetani na usimgeukie shetani, basi utakuwa umefanikisha mapenzi ya Mungu na utakuwa umesimama imara katika ushuhuda wako. Katika kila hatua ya kazi anayoifanya Mungu ndani ya watu, kwa nje inaonekana kama maingiliano kati ya watu, kana kwamba yalizaliwa kwa mipango ya wanadamu au kutokana na kuingilia kwa wanadamu. Ila kisirisiri, hatua ya kazi na kila kitu kinachotendeka ni pingamizi la shetani kwa Mungu, na huhitaji watu kuwa imara katika ushuhuda wao kwa Mungu. Kwa mfano, tazama wakati Ayubu alijaribiwa. Kisirisiri, shetani alikuwa akiwekeana dau na Mungu, na kilichomtokea Ayubu kilikuwa ni matendo ya wanadamu na kuingilia kwa wanadamu. Kuna pingamizi la shetani kwa Mungu katika kila hatua ambayo Mungu anatenda ndani yenu. Katika kila kitu kuna vita.
Kwa mfano, ikiwa unawabagua ndugu na dada zako, utakuwa na maneno ambayo unataka kusema, maneno unayohisi hayatampendeza Mungu, ila itakuwa vigumu kwako kwa ndani, na kwa wakati huu vita vitazuka ndani yako. Niseme au nisiseme? Hivi ndivyo vita. Kwa hivyo, katika kila jambo kuna vita, na wakati kuna vita ndani yako, kutokana na ushirikiano wako na kuteseka kwako, Mungu anafanya kazi ndani yako. Hatimaye unaweza kuliweka kando jambo lenyewe na ghadhabu yako inazimika. Hiyo ndiyo athari ya ushirika wako na Mungu. Unafaa kulipa gharama kwa kila unachokifanya. Bila mateso ya kweli, huwezi kumridhisha Mungu, hata haikaribii kumridhisha Mungu. Hakutakuwa na kitu ila maneno matupu. Je, haya maneno matupu yaweza kumridhisha Mungu? Wakati Mungu na Shetani wanapigana katika milki ya kiroho, utamridhishaje Mungu na utasimamaje imara katika ushuhuda wako kwake? Unapaswa kujua kuwa kila kitu unachokipitia ni majaribu makubwa, na ndipo Mungu hukuhitaji kuwa na ushuhuda. Kwa nje yataonekana kama mambo madogo, lakini haya mambo yakitendeka huonyesha kama unampenda Mungu au la. Ikiwa unampenda, utaweza kusimama imara katika ushuhuda wako kwake, na ikiwa hujaweka upendo wake katika vitendo, hili linaonyesha kuwa wewe si mtu ambaye anapenda kuweka ukweli katika vitendo, kwamba huna ukweli, huna uzima, kuwa wewe ni makapi. Mambo huwatokea watu wakati Mungu anawataka wasimame imara katika ushuhuda wao kwake. Hakuna kubwa lililokutendekea kwa sasa na huna ushuhuda mkubwa, lakini kila chembe ya maisha yako ya kila siku inahusiana na ushuhuda kwa Mungu. Ikiwa utawavutia ndugu na dada zako, wanafamilia na kila aliye karibu nawe, ikiwa siku moja wasioamini watakuja na wavutiwe na yote unenayo na utendayo, na kuona kuwa yote afanyayo Mungu ni ya ajabu, basi utakuwa umekuwa na ushuhuda. Ijapokuwa huna ufahamu na wewe si mwerevu sasa, kupitia kwa kufanywa mkamilifu na Mungu, unaweza kumridhisha na kuzingatia mapenzi yake. Wengine wataona kazi yake kubwa miongoni mwa wasio werevu. Watu huja kumjua Mungu na huwa washindi mbele ya Shetani na waaminifu kwa Mungu kwa kiwango fulani. Hakuna atakayekuwa na uthabiti kuliko hili kundi la watu. Huu utakuwa ushuhuda mkubwa zaidi. Ijapokuwa huwezi kufanya kazi kubwa, unaweza kumridhisha Mungu. Wengine hawawezi kuyaacha mawazo yao, ila wewe unaweza. Wengine hawawezi kuwa na ushuhuda kwa Mungu wakati wa mapito yao ya kweli, ila unaweza kutumia hadhi na matendo yako ya kweli kulipia mapenzi ya Mungu na kuwa na ushuhuda mkubwa kwake. Hili ndilo huhesabika kama mapenzi ya kweli kwa Mungu. Ikiwa huliwezi hili, basi hutoi ushuhuda miongoni mwa jamaa zako, miongoni mwa ndugu zako, miongoni mwa dada zako, au mbele ya walimwengu. Ikiwa huwezi kuwa na ushuhuda mbele ya Shetani, Shetani atakucheka, atakuchukulia kama mzaha, mwanasesere.
Mara kwa mara atakuchezea na kukughadhabisha. Majaribu mengi yatakupata siku za usoni, lakini ikiwa leo unampenda Mungu kwa moyo wa dhati, na ikiwa haijalishi ukubwa wa majaribu yaliyo mbele, bila kujali unachokipitia, unaweza kusimama imara katika ushuhuda wako na kuweza kumridhisha Mungu, basi moyo wako utafarijiwa na utakuwa jasiri hata majaribu utakayokabiliana nayo siku za usoni yawe makubwa kiasi gani. Hamwezi kuona ni nini kitatendeka siku za usoni. Mnaweza tu kuridhisha Mungu katika hali ya leo. Hamwezi kufanya kazi yoyote kubwa, na unafaa kulenga kumridhisha Mungu kwa kuyapitia maneno yake katika maisha halisi na kuwa na ushuhuda thabiti na mzito ambao unamtia aibu shetani. Japo mwili wako hautaridhishwa na utateseka, utakuwa umemridhisha Mungu na kumletea aibu shetani. Ikiwa daima unatenda hivi, Mungu atakufungulia njia mbele yako. Na siku moja jaribio kubwa likija, wengine wataanguka chini, ila utaweza kuendelea kusimama imara. Kwa sababu ya gharama uliolipa, Mungu atakulinda ili usimame imara na usianguke. Kwa kawaida, ikiwa unaweza kuweka ukweli katika vitendo na kumridhisha Mungu kwa moyo ambao unampenda kweli, kwa hakika Mungu atakulinda wakati wa majaribu ya siku zijazo. Japokuwa wewe ni mpumbavu na mwenye kimo cha chini na usiye mwerevu, Mungu hatakubagua. Inategemea iwapo motisha zako ni za haki. Unaweza kumridhisha Mungu leo iwapo uko makini na masuala madogo, unamridhisha Mungu kwa mambo yote. Una moyo unaompenda Mungu kwa dhati, unampa Mungu moyo wa dhati, na japokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo huwezi kuelewa, unaweza kwenda mbele za Mungu kurekebisha motisha zako na kuyafuata mapenzi ya Mungu na kufanya kila lipaswalo kumridhisha Mungu. Pengine ndugu na dada zako wataachana nawe, lakini moyo wako utakuwa unamridhisha Mungu na hutatamani raha za mwili. Ikiwa daima unatenda kwa namna hii, utalindwa majaribu yakikusibu. Majaribu haya yanailenga hali gani ya ndani ya watu? Yanalenga tabia ya uasi ndani ya watu ambayo haiwezi kumridhisha Mungu. Kuna mengi ambayo ni machafu ndani ya watu na mengi ambayo ni ya unafiki, na kwa hivyo Mungu anawatia katika majaribu ili kuwasafisha. Lakini ikiwa leo unaweza kumridhisha, basi majaribu ya siku zijazo yatakuwa ukamilifu kwako. Ikiwa leo huwezi kumridhisha Mungu, basi majaribu ya siku za usoni yatakushawishi na utaanguka bila kujua, na wakati huo hutaweza kujisaidia mwenyewe, kwani huendani na kazi ya Mungu na huna kimo halisi. Na kwa hivyo, kama unataka kuweza kusimama imara katika siku za usoni, kumridhisha vyema Mungu na kumfuata hadi mwisho, unapaswa kujenga msingi thabiti leo. Unafaa kumridhisha Mungu kwa kutia ukweli katika vitendo kwa kila jambo na kuzingatia mapenzi yake. Iwapo daima unatenda kwa namna hii, kutakuwa na msingi ndani yako na Mungu atahamasisha ndani yako moyo unaompenda na atakupa imani.
Siku moja ambapo majaribu yatakuwa yamekukumba kwa kweli, ijapo utaumia na kuhisi umedhulumiwa kwa kiwango fulani na kuwa na huzuni kubwa kana kwamba ulikuwa umekufa, ila mapenzi yako kwa Mungu hayatabadilika na yataongezeka zaidi. Hizo ni baraka za Mungu. Ikiwa unaweza kumkubali Mungu na yote asemayo na atendayo leo kwa moyo mtiifu, basi kwa hakika utabarikiwa na Mungu, na kwa hivyo utakuwa mtu aliyebarikiwa na Mungu na anayepokea ahadi yake. Ikiwa leo hutendi, siku ambayo majaribu yatakukumba utakosa imani au moyo wenye mapenzi, na wakati huo jaribu litakuwa kishawishi. Utatoswa ndani ya kishawishi cha shetani na hutapata namna ya kuponyoka. Leo unaweza kusimama imara jaribio dogo likikukabili, ila huenda usiweze kusimama imara siku ambayo jaribio kubwa litakukumba. Baadhi ya watu hujivuna na kufikiri kwamba wako karibu na ukamilifu. Ikiwa huzami zaidi wakati huo na kuridhika, basi utakuwa hatarini. Leo Mungu hafanyi kazi ya majaribu makubwa kwa kuonekana kila kitu kiko salama, ila Mungu atakapokujaribu utagundua kuwa umepungukiwa sana, kwani kimo chako ni kidogo mno na huna uwezo wa kustahimili majaribu mazito. Ikiwa leo utasonga mbele ukibaki katika hatua ile ile, basi dhoruba nzito ikija utaanguka. Mara nyingi inafaa mtazame udogo wa kimo chenu, mtapiga hatua kwa njia hii tu. Ikiwa unauona udogo wa ukomavu wako wakati wa majaribu tu, kwamba kimo chako ni dhaifu, kwamba kuna kidogo sana ndani yako ambacho ni halisi, na kwamba hutoshi kwa mapenzi ya Mungu, na kama utagundua haya wakati wa majaribu tu, utakuwa umechelewa mno. Ikiwa hujui tabia ya Mungu, bila shaka utaanguka wakati wa majaribu, kwa kuwa hufahamu jinsi Mungu anavyowafanya watu kuwa wakamilifu na ni kwa njia gani huwafanya wakamilifu. Na majaribu ya Mungu yakikushukia na yasilingane na mawazo yako, utashindwa kusimama imara. Upendo wa kweli wa Mungu ni tabia yake kamili, na tabia kamili ya Mungu ikionyeshwa kwako, hili linakuletea nini mwilini mwako? Tabia ya haki ya Mungu ikionyeshwa kwako, bila shaka mwili wako utapata uchungu mkubwa. Iwapo hutapata haya maumivu, basi huwezi kufanywa mkamilifu na Mungu, wala huwezi kumpa Mungu mapenzi ya kweli. Mungu akikufanya mkamilifu, kwa hakika atakuonyesha tabia yake kamili. Tangu uumbaji hadi leo, Mungu hajawahi kuonyesha tabia yake kamili, ila katika siku za mwisho anaifichua kwa hili kundi la watu ambao aliwateua awali na kuwachagua, na kwa kuwafanya watu wakamilifu anaiweka wazi tabia yake, na kupitia kwayo analifanya kamili kundi la watu. Huo ndio upendo wa kweli wa Mungu kwa watu. Kuyapitia mapenzi ya kweli ya Mungu kunawapasa watu wastahimili uchungu mkali na kulipa gharama kubwa. Ni baada tu ya hili ndipo watapatikana na Mungu na waweze kutoa tena mapenzi ya kweli kwa Mungu.
Na ni hapo tu ndipo moyo wa Mungu utaridhishwa. Ikiwa watu wanataka wafanywe wakamilifu na Mungu, na kama wanataka kufanya na mapenzi yake na kumpa Mungu mapenzi yao ya dhati kikamilifu, ni sharti wapitie mateso mengi na maumivu makali kutokana na hali hizo, kupata uchungu mkali kuliko mauti. Hatimaye watashurutishwa kuirejesha mioyo yao ya kweli kwa Mungu. Ikiwa mtu anampenda Mungu kwa dhati au la, itafichuliwa wakati wa shida na usafishaji. Mungu hutakasa mapenzi ya watu, na hili vile vile hupatikana tu ndani ya shida na usafishaji.